Kwa majina naitwa Salim Hussein Kova, jina la sanaa natambulika kama Smaina, ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia na nyimbo za asili, na ndo muasisi na mwanzilishi wa tamasha la Usandawe Festival. Pia ni mwenyekiti ambaye nawawakilisha viongozi wenzangu wa tamasha la Usandawe Festival ambao hawapo hapa na waasisi wale ambao nilianza nao, tulianza kama watu watano hivi. Lakini pia ni balozi wa utalii na utamaduni wilaya ya Chemba. Karibuni sana. Tumewaita hapa leo hii kuja kuzungumzia uzinduzi wa tamasha letu pendwa, tamasha la Usandawe Festival ambalo mpaka sasa limefanyika kwa misimu mitatu. Tamasha hili lilifanyika 2021, likafanyika 2022, pia likafanyika 2023. Sasa tunaenda kulifanya 2024, na mategemeo ya kufanya tamasha hili tutalifanya tarehe 14 na 15 mwezi wa 9 mwaka huu. Tarehe 14 tutafanya katika kata ya Sanzawa, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Tarehe 15 pia tutafanya kata ya Kwa Mtoro, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Tumekuja na malengo mapya kwa msimu huu wa tamasha la Usandawe Festival. Tumeona kadri siku zinavyozidi kwenda tulifanye liwe bora na kubwa zaidi ili liweze kuleta maslahi kwa jamii ya watu wa Chemba, Dodoma, taifa pia kwa ujumla, lakini na kwa mtu mmoja mmoja pia. Tamasha la Usandawe Festival ni tamasha linalojihusisha na utalii wa kiutamaduni, kuelezea mila, desturi mbalimbali za jamii ya Wasandawe, lakini pia tukihusisha na ndugu zetu, majirani zetu ambao ni Warangi, Waburunge, Wagogo, Wanyaturu, tuna Wamang'ati, Wamasai, Wasukuma ambao wanapatikana katika mkoa wa Dodoma. Hawa ni majirani na ndugu zetu wengine wamehamia kuja kushirikiana na sisi kwenye jamii hizi. Usandawe Festival msimu huu tumekuja na kitu kinaitwa 5 star, nyota tano. Hizi nyota tano tunazungumzia vile vitu ambavyo activity ambazo zinahusika kwenye tamasha. Kwa misimu iliyopita, msimu wa mwaka 2021 tulifanya tamasha likiwa limehusisha ngoma za asili, timu za mpira wa miguu, lakini pia tulifanya tafrija kwa ajili ya wastaafu walimu wetu ambao walitufundisha sisi vijana ambao tumeasisi hili tamasha. Tukawafanyia tafrija ili waweze kuona pia kwamba vijana wanawakumbuka na kuwajali, kwa sababu kuna wengine hawajaonana na wale walimu zaidi ya miaka 20. Walifurahi na nadhani walitupa baraka, ndio maana mpaka tamasha leo hii bado linaendelea kuwepo na linaonekana kwamba ni tamasha ambalo litakuja kuwa na mapinduzi makubwa sana kwa mkoa wa Dodoma na taifa kwa ujumla. Tunataka tamasha hili liende likaitangaze nchi, likatangaze mkoa, likatangaze wilaya yetu pia ya Chemba, likawatangaze jamii ya Wasandawe na majirani zake. Mwaka 2022 tulifanya pia activity zile zile za kuwa na ngoma za asili, kutangaza utalii wa Msandawe, kumuonyesha mazingira anayoishi, vile ambavyo anakula, kila kitu ambacho anakifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni anapokwenda kulala. Msandawe anakuaga na maisha yake. Kama tunavyojua, Msandawe amekuwa akiishi sana sana na akiishi porini. Wazee wetu ndio walivyokuwa wanaishi, na walikuwa wanaishi na wanyama. Yaani wanaishi karibu na wanyama wakali, lakini hawawezi kuwadhuru. Kwa nini waliweza kuishi nao vile? Kwa hiyo tulifanya hivyo vitu, lakini pia tulitoa misaada mbalimbali kwa jamii. Tulitoa magodoro kwenye shule ya sekondari ya Kwa Mtoro ambayo ilisaidia hasa vijana wetu, wanafunzi wetu, wadogo zetu wa kike waweze kukaa hostel ili iweze kuwasaidia pia kuwalinda wale vijana, lakini pia na wa kiume kukaa hostel pia inawasaidia kuwalinda kwa sababu wanaepukana na vitu vingi ambavyo wanaweza kukutana navyo mtaani, kama mimba zisizotarajiwa, ushawishi upo wa kila aina, vijana wakaingia kwenye ulevi, Ngono zembe na vitu ambavyo vitawahatarishia maisha, tukakosa kizazi cha kesho ambacho kinaweza kikaja kuisaidia jamii ya watu wa Chemba, Wasandawe, lakini pia kulisaidia taifa. Ina maana tutakapowapoteza hawa vijana tutakuwa tumepoteza kitu kikubwa sana kwenye taifa. Lakini pia tulipeleka magodoro katika kituo cha afya cha Kwa Mtoro, wodi ya kina baba, ambayo pia imesaidia kwa jamii ile ya Wasandawe ambao wanapatikana maeneo yale kuweza kupata maeneo mazuri ya kupumzika, kulala pale ambapo wanaenda kulazwa. Msimu huo tulikuwa pia na mgeni mwalikwa ambaye alikuwa ni Miriam Odemba, ni mwanamitindo wa kimataifa ambaye pia alishawahi kuwa Miss Tanzania, alishawahi kuwa Miss Temeke, lakini pia alishawahi kuwa Miss East Africa, Afrika Mashariki. Na kwa sasa hivi makazi yake ni Ufaransa. Na Miriam Odemba asili yake kwa mama yake ni Msandawe, na ni Msandawe wa Kwa Mtoro. Na baada tu ya kuanza kufanya ile tamasha tulikutana naye tukazungumza naye na amekuwa akitusapoti kwa sasa. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa serikali wa halmashauri ya Chemba, akiwa mkuu wa wilaya, mbunge wa Chemba, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri, OCD, DSO, madiwani wa maeneo husika ambayo tunaenda kufanya tamasha na wale ambao wanashirikiana nao, watendaji, wenye viti na jamii nzima kwa ujumla, kwa vile ambavyo wamepokea hili tamasha na vile ambavyo tunashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kwenda kulikuza na liweze kusaidia jamii yetu. Lakini pia kwa wadau mmoja mmoja tunawashukuru sana, wadhamini ambao wanatusapoti tunawashukuru. Hizi 5 star kwa mwaka 2023 tulianza ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika kituo cha afya zahanati iliyopo kijiji cha Sanzawa, kata ya Sanzawa. Jengo la mama na mtoto tumelianzisha kwa sababu maalum. Kwanza litaenda kusaidia jamii ya watu wa Usandawe ambao wapo kule wanaishi, wa mama zetu, wa dada zetu ambao watakuwa wanahitaji kujifungua wapate sehemu nzuri ambayo wanaweza wakahudumiwa kwa ubora zaidi. Lakini pia tunaunga serikali mkono kwa vile ambavyo wanavifanya, na sisi tumeona tuwaunge mkono kwa vitendo, kwamba pale tunaposema tunahitaji kitu fulani, tukianzisha sisi na tukienda kuwaomba na wao, itakuwa ni rahisi sana kusapoti vile vitu kuliko kusubiri tu kila kitu kije kwa muda ule ambao unatakiwa. Maana serikali inaweza ikaahidi lakini ikafanya kwa awamu. Sasa kwa awamu na sisi tukianzisha vingine, ina maana wanaweza wakatuunga mkono na tukaweza kufanikiwa kwenye elimu, afya na utamaduni. Kwa hiyo tulianzisha jengo la mama na mtoto katika kata ya Sanzawa ambalo na mwaka huu tunaenda kurudia tena tamasha kata hiyo ya Sanzawa, na tunategemea lile jengo la mama na mtoto kwa mwaka huu tuwe tumeweza kulimaliza kabisa, ili ikiwezekana basi serikali na wao wataona watakapomalizia lianze kufanya kazi na kusaidia jamii yetu kwa ujumla. Tunakuja kwenye hizo nyota tano za Usandawe Festival 2024 na kauli mbiu ni mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke, yani mpaka tufanikiwe ndoto zetu, mpaka tufanikiwe malengo yetu ambayo tulikuwa tunayatarajia pale ambapo tulifikiria siku hii, mara ya kwanza kwamba tutafanya hiki, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tumekuwa tukiota ndoto zingine kubwa kupitia hili tamasha ambalo ni la utalii wa kiutamaduni. Nyota ya kwanza kabisa tunaipeleka kwenye utalii wa kiutamaduni. Utalii wa kiutamaduni kwa maana gani? Wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, tuna michoro ya miambani ambayo inapatikana sana sana katika mkoa wetu wa Dodoma, wilaya ya Chemba na Kondoa. Ile michoro ya miambani tunaweza tukaifanya fursa kwa watalii kutoka mataifa mbalimbali kuja kuitazama na kuweza kuingiza pesa kwa taifa letu, ni fursa, lakini pia kwa jamii husika ambayo zitakuwepo maeneo yale ambayo michoro ile ipo. Lakini pia tuna utamaduni. Utamaduni ukiwa ni pamoja na ngoma za asili, lifestyle ya wahusika jamii hizo ambazo ni Wasandawe, Waburunge, Warangi. Watu wanatoka mataifa mbalimbali kuja kuangalia tamaduni za asili. Tunataka tufanye ile iwe ni utalii sasa ambao unaweza ukaingiza pesa kwa jamii husika, lakini pia na serikali yetu kwa ujumla.
Nyota ya pili tunaipeleka kwenye sanaa na michezo. Sanaa na michezo tunakuwa na wasanii wa muziki wa kizazi kipya, lakini wa ngoma za asili kutoka kwenye jamii husika ambazo zinapatikana mkoa wa Dodoma, hususani Wasandawe pia wana ngoma zao nzuri tu sana, hazikuwahi kutambulika. Kwa hiyo tunatamani sana zitambulike kwenye jamii zingine ili tuzione pia zikiperform kwenye matamasha makubwa makubwa ambazo zitasaidia kuleta kipato kwa jamii, lakini pia kwa serikali pale ambapo hivi vikundi vyetu na wasanii wataalikwa mataifa mbalimbali kwenda kutumbuiza. Lakini pia tuna engo ya michezo hapo hapo kwenye nyota namba 2. Kwenye michezo tutakuwa na ligi mbalimbali za Usandawe Festival, na tunatamani sana na sisi kwenye wilaya yetu ya Chemba tuje kuwa na timu ambayo itashiriki mpaka ligi kuu, ikiwezekana championship, lakini ije ingie mpaka ligi kuu, kwa maana ya kwamba ikiingia timu ligi kuu inaweza ikatusaidia vijana wetu wenye vipaji. Watu wanacheza mpira mpaka wanazeeka, lakini vipaji vyao havionekani. Sio kwamba sio wazuri kwenye kucheza mpira, ni wazuri sana, lakini hawaonekani kwa kukosa fursa ya kutangazwa. Lakini tuna watu warusha mishale wazuri wanatoka kwenye jamii za Wasandawe, Warangi, Wagogo, Wamang'ati, Wamburu. Tunao watu warusha tufe wazuri, tuna wakimbia riadha wazuri, tuna watu waruka kamba, tuna kila aina ya vipaji kwenye michezo ambavyo vinapatikana kwenye wilaya yetu ya Chemba na mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Lakini sasa kupata fursa ya kutambulishwa ili viweze kuonekana na kuweza kupata maslahi kupitia michezo. Nyota namba 3 tumeipa elimu na afya pamoja na jamii. Hii nyota namba 3, elimu, afya pamoja na jamii, kwamba tamasha letu hatutaki liende likaishie kwenye utamaduni, sijui sanaa na michezo, hapana. Lakini tunapenda tuwe tunaisaidia jamii kama tulivyosema mwanzo. Kwenye elimu tumeshawahi kupeleka magodoro kwenye shule ya sekondari ya Kwa Mtoro, lakini na taulo za kike tulizipeleka kwenye shule ya sekondari ya Kwa Mtoro ambaye tulifadhiliwa na dada yetu Miriam Odemba. Lakini kwenye afya tulipeleka magodoro pia kwa msimu wa 2023, 2022, lakini 2023 kwenye afya tukaanza ujenzi wa jengo la mama na mtoto ambalo litaenda kuwasaidia mama zetu wajawazito, dada zetu na wadogo zetu wajawazito wakati wa kujifungua. Kwenye jamii, lakini pia tunatamani tusaidie jamii kwenye engo mbalimbali. Tuna wajane, tuna watoto mayatima ambao wanahitaji kusomeshwa, lakini kupitia tamasha la Usandawe Festival tunatamani tuwe miongoni mwa watu ambao tutakuwa tunasaidia kwenye engo hiyo ya jamii. Lakini nyota namba 4 katika hizi nyota 5 zetu ni fursa. Tamasha letu la Usandawe Festival tunatamani liwe fursa zaidi. Limeshawahi kuwa fursa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wanapatikana Chemba, lakini tunatamani liwe fursa zaidi. Kwanza kwa kina mama ntilie, huwa wanafanya biashara sana kwa sababu ni tamasha ambalo linakusanya idadi kubwa sana ya watu kutoka sehemu mbalimbali, mikoa tofauti, wilaya mbalimbali, lakini na taifa kwa ujumla. Na tunategemea tuwe na wageni kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wale wanapofika pale eneo la tamasha, kubwa zaidi watakula, wakila watakula chakula ambacho kinauzwa pale pale na wajasiriamali wetu. Watatakiwa wapate malazi. Malazi yatapatikana maeneo yale yale ambayo tamasha linafanyika. Kwa hiyo wale watu ambao wafanyabiashara wa maeneo yale wataweza kupata fursa ya kufanya biashara na kuweza kuingiza kipato ambacho pia kitaongeza kipato kwa jamii husika, wilaya na mkoa wetu kwa ujumla, lakini pia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunatamani tamasha letu liwe fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali. Nyota namba 5, tupo kwenye taifa. Kwenye taifa, tamasha letu la Usandawe Festival tunatamani lilitambulishe taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Yaani utalii wa kiutamaduni uende mbali zaidi. Msandawe ajulikane Uingereza, Marekani, Denmark, Ujerumani, Uarabuni, wapi, ajulikane huko, ajulikane kupitia utamaduni wake, ngoma zake, ili ziweze kualikwa kwenye shughuli mbalimbali za kimataifa. Hapo sasa tutakuwa tumelitangaza taifa letu. Mfano, leo ngoma ya Kisandawe au ya Kigogo, ya Kirangi, ya Kiburunge ikienda kutumbuiza India, Denmark, Uingereza, Marekani, China, Japani, itaonekana imetoka wapi? Tanzania. Lakini pia mwisho wa siku itawatangaza Watanzania na taifa kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, Tutaingiza kipato ambacho inatokana na kodi. Kwenye kusafiri kuna kodi pia ambazo zinatakiwa zikatwe kwenye ticket, visa hivyo. Kwa hiyo tutaingiza kwenye taifa letu kwa ujumla. So tunaomba wadhamini, wafadhili wajitokeze kwa wingi ili waweze kuja kutusapoti kwenye tamasha hili ambalo limeanzishwa na vijana. Ni vijana wadogo sana ambao wameanzisha tamasha hili na wana malengo makubwa sana. Yaani tuna malengo ya kufika mbali. Haya malengo yataenda kuibeba wilaya ya Chemba, yataenda kubeba mkoa wa Dodoma, yataenda kulibeba taifa kwa ujumla. Tunaomba serikali ya ione hili na kuliangalia kwa jicho la tatu ili waweze kutusapoti na kuweza kukamilisha malengo na ndoto zetu ambazo tunazifikiria. Lakini pia tunakaribisha taasisi mbalimbali, makampuni ambayo yanaweza kuingia ubia na sisi, tukawapromoti wao, kwa sababu ni tamasha ambalo linakusanya idadi kubwa sana ya watu. Tukawapromoti wao, lakini pia na wao wakatusapoti sisi ili kuweza kufikia malengo ya ndoto zetu kwenye hizi nyota tano ambazo tumezizungumzia hapa. Kwa kufikia hapo, mimi naomba niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja leo hii. Tunaomba na nyie mwe mnajumuika na tunawakaribisha sana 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 kwenye kila tukio, kwenye kila jambo ambalo tutakuwa tunalifanya kuhusu tamasha la Usandawe Festival. Tunawakaribisha sana sana na nyie muweze kuhudhuria. Lakini pia tunaweza tukatoa nafasi kwa viongozi wenzangu. Hapa mbele yetu tuna viongozi ambao ni wawakilishi, wapo wanne tu, lakini tuna zaidi ya vikundi 13 vimeungana. Almost vina takribani wanachama 700 na kuendelea ambao tumeungana vya jamii ya Wasandawe. Hivi vikundi ni vya kusaidiana kwenye shida na raha, lakini pia ni vikundi ambavyo vya ngoma za asili na vikundi mbalimbali vya ujasiriamali. Nadhani tulianza press bila ya kujitambulisha mimi ni nani. Mimi naitwa Salim Hussein Kova. Jina la sanaa naitwa Smaina, ndo mwanzilishi na muasisi wa tamasha la Usandawe Festival, lakini pia na ni mwenyekiti wa tamasha la Usandawe Festival, ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, lakini pia ni msanii wa nyimbo za asili za Kisandawe pamoja na Kirangi. Kama haitoshi, mimi pia ni balozi wa utalii na utamaduni wa wilaya ya Chemba. Karibuni sana. Naomba tuwape nafasi pia na viongozi wetu kadhaa ambao wanaweza wakaongea neno lolote lile ambalo litawafikia wanajamii.
Tamasha letu tumelenga katika mazingira mengi. Kiufupi, sisi Wasandawe tulikuwa hatutambuliki, yaani kwamba kabila la Wasandawe ilikuwa ni kabila kama dogo sana, na ukitaja kwamba Msandawe mtu anaweza kushangaa huyu Msandawe ni mtu wa design gani? Kwa Wasandawe ni kama sisi hapa mnavyotuona kwamba tumeamua kufanya hili jambo ili tuweze kujitangaza na jamii kiujumla, watutambue kwamba Wasandawe wanaishi sehemu gani, wanapatikana wapi. Lakini kiufupi, Wasandawe tumesambaa kwa sasa, tuko mikoa mingi. Ukienda Dar es Salaam utamkuta, Dodoma hapa ndio tuseme kama nyumbani. Lengo letu sisi kubwa ni kwamba tamasha letu la Usandawe Festival tunaomba lifike mbali, ili pia itutambulishe, yani jamii yetu Usandawe tukoje, tunaishi katika mazingira gani, na tungependa kwamba kuwakaribisha pia waandishi wa habari kama litatokea hili tamasha letu likafanyika kwa usalama, ili mfike muone mazingira yetu yakoje. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Benedicta Simon Wagine, ni mzaliwa wa kijiji cha Jogolo. Huku mjini mimi ni katibu wa watu ambao wanaishi Jogolo, ila watu waliotoka Jogolo ila wapo Dodoma mjini. Vile vile ni katibu wa vyama vyote vya Kisandawe, vikundi vya kusaidiana kwenye shida na raha, pia mimi ni katibu wao. Kwenye upande wa festival niko kwenye kamati ya maandalizi. Naomba nizungumzie kidogo festival. Tamasha letu la festival ni tamasha zuri sana na tunategemea litafika mbali sana kwa kushirikiana na ninyi na serikali pia ikishirikiana na sisi. Niseme tu kwa upande wa serikali, naomba litutazame sisi vijana ambao tumeanzisha hili swala. Hili jambo ni zuri, linatangaza sisi Wasandawe.
Linatangaza taifa letu, tujulikane kwamba Tanzania kumbe kuna Wasandawe, na Wasandawe wanaishije, wanafanya nini kwenye jamii yao, kwa sababu tulio wengi, makabila yaliyo mengi tunajua kuna makabila labda kabila fulani hatujui historia yao. Kuna kutangaza historia yetu, kutangaza utalii wa ndani. Kwa hiyo tunategemea vile vile serikali itaingiza kipato kupitia Usandawe Festival.
Jina naitwa Mwanahamisi Jumanne Abdi, ni mzaliwa wa kijiji cha Sanzawa, kata ya Sanzawa, wilaya ya Chemba. Mimi ni Msandawe ila mchanganyiko, japo mchanganyiko wenyewe ni kabila zote ambazo ziko katika wilaya ya Chemba. Mamangu ni Mrangi, babangu ni Msandawe. Kwanza nishukuru sana katika wale vijana ambao wameamua kuanzisha hili swala la Usandawe Festival. Walikaa wakafikiria kwa ajili ya Wasandawe, kwa ajili ya Chemba wilaya yetu, kwa ajili ya mkoa wetu wa Dodoma na kwa ajili ya taifa kiujumla. Katika mambo ambayo yanaweza yakailetea maendeleo taifa, na kwa kuthibitisha kwamba niseme tunaendelea kufata nyayo za viongozi wetu katika kuleta maendeleo katika taifa, jamii na kwa mtu mmoja mmoja. Viongozi wetu waliotangulia na hata walioko madarakani wanaendelea kutengeneza mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuletea maendeleo au kwa ajili ya jambo fulani kuweza kutekelezeka. Kwa mfano, serikali ilikuwa ikiamua kufanya mambo tofauti tofauti, pengine kuweka siku maalumu, pengine wafanyakazi kama tunavyoona siku ya pengine ukimwi duniani, malaria, ili kuelimisha kwamba lile jambo wanalotarajia basi lifike mahali wanapotaka. Basi na sisi tumefata nyayo zao kwamba tumeamua kuanzisha tamasha la Usandawe Festival kwa sababu linakuwa halina utofauti na yale ambayo wanayafanya. Basi ni eneo tu, pengine kwa sasa tumeanza na Usandawe kama Usandawe, lakini baadaye tutakwenda mkoa na kwa taifa kwa ujumla, kwamba pindi tamasha hili linapokwenda mahali, basi pale kama matamasha mengine na matukio mengine ya serikali yanapofanyika, Mwenge pengine ikapita sehemu, lazima iache alama, ikiwa ni faida ya mtu mmoja mmoja na faida ya kudumu kwa wakati mwingine. Ikipita labda Mwenge, ikapita siku ya afya, siku ya ukimwi, siku ya malaria, lazima pale inapofika mahali pale itaacha kwamba wale wanufaikaji, wananchi wananufaika, pengine wajasiriamali kunufaika kwa biashara ya siku hiyo kutokana na ukusanyikaji wa watu, lakini pia haijawahi kuacha kuweka jambo la msingi. Kwa mfano kwenye afya likaweka jengo la labda pengine msingi kwa ajili ya jengo la zahanati, kuweka kwa ajili ya jengo la shule. Hivyo hata Usandawe Festival pia imeendelea kufuata nyayo zile, inapoenda mahali inaweka alama. Kwa mfano hayo tuliyoyataja kwamba magodoro kupeleka shule ya sekondari ya Kwa Mtoro, kupeleka magodoro zahanati au kituo cha afya cha Kwa Mtoro, na pia tulivyoanzisha jengo la mama na mtoto. Hivyo ni dhahiri kwamba yale matukio ya serikali yanavyofanya, basi na Usandawe Festival pia ndivyo inavyofanya. Mwa ni tembo, ngi ni nyama, ngewa yani ni kukatakata. Au unaweza ukasema amba enkwata na awe. Tayari iko ni Kisandawe. Akitokea hapa mwingine nakwambia haachi kutabasamu. Hata ukiwa unazungumza unatembea, basi haachi kugeuka na kuangalia. Nyinyi ni kina nani? Kumbe ni Wasandawe. Kwa hiyo ni utalii tosha kabisa. Kuna mambo mengi mazuri kwa upande wa Wasandawe. Michoro hiyo ya mapango, kuna mambo ya mawe, jiwe la mwezi. Lipo jiwe la mwezi iko Usandawe. Kuna mbuyu mama, mbuyu ambalo tawi lake moja lina umbo la kike, lipo Usandawe. Kwa Usandawe tuna mambo mazuri. Sasa ilikuwa ni kwamba inawafikiaje watu wageni na watu wazao wengine ambao sio ukanda wa Usandawe. Lakini sasa tamasha la Usandawe Festival linakwenda kumaliza hilo, kwamba linatangaza ili watu waweze kuona yale mambo mazuri ya Usandawe.
Waandishi wa habari. Mimi naomba kuzungumzia kidogo, lakini kabla naomba kujitambulisha. Mimi naitwa Juma Athman Mohamed, mzaliwa wa kijiji cha Bunge, ni Msandawe halisi, lakini mamangu pia ni Mnyaturu. Nimechangia kidogo. Mimi ni mwenyekiti wa MGS Dodoma na pia ni mwenyekiti wa ushirikiano wa vikundi hivi 10 na kitu, ambao mimi ndo mwenyekiti wao. Naomba kuzungumzia upande wa waandishi wa habari. Nimeona baadhi ya waandishi wa habari wanatembea kwetu Usandawe, Dodoma TV asilimia kubwa, lakini wengine mnatuangusha mwendi. Sasa mtajuaje kwamba Wasandawe tuko vipi? Hebu tunaomba mtusapoti na hizi waandishi wa habari na wengine. Naomba kuzungumzia upande wa michezo kidogo. Usandawe Festival imekuja kutuamsha sisi Wasandawe. Sana sana ndugu yetu Smaina ametuletea kitu kizuri. Sasa tunampa support. Tumeamka sisi Wasandawe. Tuisapoti Usandawe Festival ili iwe juu zaidi, itambulike kitaifa na kimkoa zaidi. Safari hii tumedhamiria kuongeza michezo. Mwaka jana tulikuwa na mipira peke yake, lakini safari hii tulitegemea tuwe na rede, kuvuta kamba, kurusha mishale, kufukuza kuku, wazee, hiyo yote kuhamasisha vijana wawe na hamasa zaidi. Sasa tunaomba support kwa waandishi wa habari. Pia tulitamani kwa mshindi wa mpira, mshindi wa kwanza kwenye mpira acheze na timu moja ya Dodoma ambao ni Mwangaza FC, wacheze nao. Tulijaribu kufanya hivi, hii yote kuleta hamasa kwa Sandawe ili tupate wachezaji wazuri, labda huko mbeleni tunaweza tukashiriki na sisi kwenye ligi ya Tanzania. Nimefurahi sana kukutana na waandishi wa habari leo. Jamani, ngatikwera Sandawe na chiasi ili kwewante michoro mbalimbali mapango wakenta awasingia kama kwa mfano gele tamechwes mama sambohe gele tamechun kasodi. Yani nimesema kwamba njoni Usandawe ili mjionee mapango mbalimbali, michoro mbalimbali ikiwemo jiwe la mwezi, mbuyu mama na ile michoro mbalimbali kule nani Mangasta michoro nese Doyo, kuna mlima Doyo pia. Alafu pia kuna sasa hivi kuna mbuga la Swaga Swaga. Njoni tushirikiane. Kwa kweli tunawakaribisha sana.
Swali langu, Kisandawe kinaandikika? Asante.
Okay, na nashukuru sana kwa kutupongeza. Sisi tunafurahi na tunazidi kupata moyo wa kupambana. Labda niende moja kwa moja kwenye kujibu haya maswali mawili ambayo amenilenga mimi moja kwa moja, alafu la mwisho atajibu kiongozi hapa. Swali la kwanza ni kuhusu ujenzi wa jengo la mama na mtoto limefikia wapi, kwa kiwango gani? Tulianzisha msingi, tulishatengeneza msingi ambao tulipewa ramani na halmashauri. Injinia wa wilaya alitupa ramani kila kitu na eneo la kujenga, tukaanza msingi. Lakini mpaka kufikia wiki hii tulikuwa tuna ahadi ambayo imetoka kwa serikali ya kijiji cha Sanzawa, kata ya Sanzawa, ambao wao walisema watatoa milioni 2 kwenye mfuko wa kijiji chao kuweza kuendelea kufetua tofali. Lakini pia kuna ahadi ambayo ilitolewa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mbunge, naye pia walisema wameshaingiza, kuna process tu za kufuatilia. Halmashauri wameshaingiza hiyo pesa kutoka kwenye mfuko wa jimbo milioni 3 ambayo itahusika pia kwenye ufyetuaji wa tofali kuongezea na mambo mengine ya kiufundi. So bado tutakuwa tuna changamoto ya kufanya finishing, kumalizia, ina maana kupiga nani makenchi, bati, milango, lakini pia na furniture za ndani. Kwa hiyo kwa mdau yoyote ambaye anaona anaweza akasema mimi bwana naweza nikawapa mifuko ya simenti, tunamkaribisha. Ambaye anaona mimi naweza nikawapa nondo, tunamkaribisha. Sijui mimi nitamlipa fundi, mimi nitaleta kokoto, mchanga, mawe, bati, vitu vyote hivyo.
Mwingine anaweza akasema mimi ninaweza nikaleta vitanda ambavyo vinatakiwa pale ndani, tunamkaribisha, meza, viti, hivyo tunawakaribisha wadau kwenye engo hiyo pia. Kwa hiyo tulipofikia mpaka sasa hivi ni hapo kwenye upande wa jengo la mama na mtoto. Tukija kwenye wasanii tofauti, ni kweli wasanii wamekuwa wakijirudia, tumekuwa tukibadilisha kwa uchache sana. Wakijirudia kwa maana gani? Kwanza kabisa kuna ile nyota namba ngapi ambaye sanaa na michezo. Tunatamani sana ili tamasha liende likawainue wasanii chipukizi ambao wanatoka kwenye wilaya ya Chemba na mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Yaani wasanii wetu wa ndani ndo wawe wa kwanza. Yaani wao wawe wengi kwenye tamasha ili kuweza kuwaboost, kuwatangaza. Kwa sababu tumesema hili tamasha ni fursa, basi liwe fursa kweli kwa wazawa kwanza. Lakini pia tuna malengo ya kubadilisha wasanii wale ambao tunaenda nao tutakuwa nao kwa sababu tunatamani wafike sehemu, ila tutawaongezea wasanii wakubwa ambao kwenye ikiwezekana na kwenye top 5 ya wasanii bora wa Tanzania, zile top 5 namba, basi mmojawapo au wawili waweze kuhudhuria kwenye tamasha la Usandawe Festival. Kwa hiyo kwenye engo ya kwamba kwa nini wanajirudia ni kwa sababu tunatamani wafike sehemu, tupande nao hawa vijana wetu, iwe fursa kweli kwa jamii yetu. Nadhani kwenye swali la tatu tutamwachia kiongozi hapa aweze kulijibu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Muuliza swali la kwamba Kisandawe kinaandikika. Kisandawe kinaandikika. Japo sasa itakubidi uingie darasani kweli kweli. Maana yale tu maandishi yenyewe tu sasa. Kwa mfano ukaambiwa hii ni nyoka. Kwa hiyo unaweka C I, lakini huku juu ya C kuna alama kidogo huku juu. Alama ile kama tuseme unaweza ukaweka mkato pengine kwa alama juu. Kaja nilitaja yenyewe, yaani humo utakuta kama kuna D fulani ambayo haipo haipo, kama kuna T fulani ambayo haipo haipo, kuna H ambayo haipo haipo, kuna W ambayo kama haipo haipo hivi, lakini katika kutamka. Lakini sasa hizo herufi ndo zinakuwepo, kuna D, ila kuna lazima kuwe na mkato huku, kwa sababu utakapoacha ile mkato lazima utaisoma Kiswahili kwa namna nyingine. Karibuni sana.
Basi sawa, mimi ni washukuru sana waandishi wa habari kwa kuja, naendelea kuwapongeza kwa kushirikiana na sisi. Karibuni sana Usandawe. Msimu huu tunaondoka na nyie wote, naamini mtakuwepo wote. Sasa mkajionea haya ambayo tuliyazungumza hapa, mkayashuhudie moja kwa moja kuliko kuwa mnasimuliwa tu. Lakini njooni, tuna pori la akiba la Swaga Swaga ambalo suni linaenda kuwa hifadhi, ambayo sasa pale kuna big five, wanyama wote wale wakubwa watano wanapatikana. Linapatikana Usandawe, wilaya ya Chemba. Lakini pia tunaye Mkungunero ambaye inapatikana Kondoa, ipo mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kupitia tamasha la Usandawe Festival tunaenda kuonesha na kuangaza dunia. Kama unahitaji kutusapoti ukiwa mdau au mdhamini yoyote ambaye unataka kuingia udhamini kwenye tamasha, unaweza tukawatajia namba za simu ambazo ukipiga moja kwa moja utaongea na uongozi wa tamasha la Usandawe Festival, ambazo namba ni 0692 493 259. Lakini pia tuna akaunti ya Instagram ambaye inaitwa Usandawe Festival. Moja kwa moja tunaandika Usandawe Festival. Muda wote ipo active na ipo online. Kwa hiyo unaweza uka DM pale ili uweze kupata jinsi ya uchangiaji. Lakini pia kwenye hiyo akaunti ya Instagram ya Usandawe Festival, pia pale kuna akaunti ya benki ya Usandawe Festival ambayo unaweza kudonate muda wowote ambao wewe unaweza ukahitaji kudonate. Unaweza ukadonate na ukaandika kwamba mimi napeleka labda kwenye msaada kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya hayo majengo au shule, wanafunzi na kadhalika. Lakini pia unaweza ukatupata kwa njia nyingine. Ofisi zipo Dar es Salaam, Mikocheni, Mikocheni A, kituo ni Chama, kwa mbele tu kidogo, ukitoka Chama kwa mbele kidogo utakuta ofisi za Usandawe Festival. Lakini mategemeo yetu makubwa tufungue ofisi pia na Dodoma hapa ya Usandawe Festival, ambapo ndo makao makuu ya tamasha hili, ambayo inaweza kuwahudumia na mnaweza mkakutana na watu pale wakawahudumia viongozi, ili muweze kuona namna gani Wadau wanaweza kusapoti na kudhamini tamasha hili la Usandawe Festival. Kwa hiyo kwenye upande huo naomba niweke hivyo.